Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Coswin E. Sims,
Mimi ni Mama Felicia Bokesins.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 6 of our lesson.
Ni sehemu ya 6 ya somo letu, somo zuri,
Hallelujah. Practice what you preach.
kutendea kazi tunayohubiri.
Let us practice what we preach.
Tutendee kazi tunayohubiria wengine.
In this last part of our lesson, Jesus and warned the people of hypocrisy.
Sehemu hii Bwana Yesu ametuonya kuhusu swala la kuwa wanafiki.
Amen.
Amen.
And you know, God wants us to be real.
Unajua Bwana anapenda tuwe wa kweli.
So many people are trying to fake it to make it,
Wengi wanajaribu kuwa kufeki, kujaribu waone kama wataingia mbinguni na watashindwa.
and they're going to fail. Why? Because Jesus said, you shall know them by the fruit that they bear.
Kwa sababu Bwana Yesu amesema mtawajua kwa yale matunda yao,
And that he will pull the cover on sin every time.
na atafichua dhambi kila wakati.
So here in Matthew, the 23rd chapter, turn your Bible to Matthew 23 and 1.
Nenda Mathayo Mtakatifu sura ya 23.
And we're going to start reading from there.
Tutaanzia mstari wa kwanza.
It says, and then spoke Jesus unto the multitude and to his disciples, saying, the scribes and the Pharisees sit in Moses' seat. All therefore, whatsoever they bid you, observe. Whatever they tell you to do, you do it. That observe and do. But do not ye after their works, for they say and do not. Read 1 through 3, please.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
Amen. The Lord saying they sit in Moses' seat of authority as priests.
Bwana Yesu anaelezea wamekaa kiti cha Musa kwa ajili ya yale majukumu na madaraka walionayo,
Whatever they tell you to do, you do it
kwamba wanachosema watu wa Mungu watimize kufuata sheria,
concerning the law. But don't go after their ways.
lakini wajitahidi wasifuate njia zao,
Do not ye after their works, what they do.
msifuate matendo yao, amesema.
For they say one thing, and he said, for they say and do not.
Kwa maana wao walikuwa na tabia ya kusema lakini hawatendi.
And that's what a hypocrite does.
Ndipo wanafiki wanachofanya,
They say they're going to do something and they don't.
wanasema watafanya kitu fulani lakini hawafanyi.
Remember that Jesus asked them, the Pharisees, there were two brothers. One say, he asked one to go work in his vineyard, and he said, no, I won't do it. But then he repented and he went. And the other one he asked likewise, and he said, yes, sir, I'll go, and didn't. He said, which one did the will of his father? And they said, the one that repented and went. Amen.
Akatoa mfano kwamba wale waliopewa kazi na baba yao, mmoja akakataa, mwingine akakubali.
He said, he telling the people and warning the people, hallelujah, to observe the law, do what they tell you concerning the word of God, but don't go walk after their work, their works, what they do, because they say one thing but do another.
Na ameelezea Mafarisayo walivyokuwa wanafiki.
Amen. And you have a lot of people that we come in contact with that will even ask you a question pertaining to a problem, a situation, or that may arise.
Amen.
And they may say, ask you, what do you think about it? Can you say that, please, in Swahili?
Anakuuliza, kwa mfano mtu anaweza akakuuliza kuna tatizo fulani, akauliza, je, unadhania hapa tufanye nini?
And you will give your opinion or give counsel as to what you think is best for, or how you would handle that situation.
Utatoa ushauri wa jinsi unavyoona iwe.
But these hypocrites already made in their mind what they're going to do.
Wakati watu wao, mtu wa hivyo anakuwa alishaamua na anataka kufanya nini.
They just want to hear what you got to say.
Wanataka tu kusikia unataka kusema nini.
That's why it's foolish to speak your whole mind.
Ndio maana ni upuuzi kusema akili yako yote.
We speak wise counsel. We can give a word of wisdom, But don't let your left hand know what your right hand is doing. Not every time somebody need to know all your business.
Sio kila wakati mtu anapaswa kujua mambo yako yote.
I believe it was Hezekiah that let the Pharisees come into the house of God, come into his castle, see all his armament, see where he stored the gold and everything. And they came back and they took it.
Ndio unaona Hezekia alifanya upuuzi huo, aliwaonesha Mafarisayo mali zake, silaha zake, kila kitu. Baadaye wakarudi wakamnyang'anya.
Amen. Even the word of God, when it comes down spiritually, when it comes down to the word of God, the word of God say that if somebody come to your door with another doctrine, don't let them in or you become a partaker of their sin.
Amen. Ndio maana hata kwenye neno la Mungu tunaambiwa mtu akija na mafundisho mengine usimruhusu kuingia ndani, utashiriki dhambi zake.
You know that it's not sound doctrine. You know that it's not the gospel of Jesus Christ. You know there's no salvation in it. And you know they're not calling on the name of Jesus for salvation, and they're calling another God. Don't let them in your door.
Usiwaruhusu mlangoni kwako. Unajua wafundishi injili ya kweli, usiwaruhusu.
Look it up. It's in the Bible. It's the word of God.
Ipo ndani ya Biblia.
Amen. I could quote scripture all day, but will you receive it? Will you put it on your heart? Will you put it in your mind?
Nitakupa andiko bali hadi andiko. Je, utaweka moyoni mwako?
Would you live by it?
Utaishi kufuata hiyo?
Will you practice what you preach?
Utaweza kutendea kazi tunachohubiria, ninachohubiriwa?
Amen. I got one more step to that.
Nina hatua moja zaidi ya hapo.
Somebody said, well, that's cruel. That don't make, that's the word of God.
Hiyo neno la Mungu sio katili.
When he said, don't serve no other gods, don't have no other God before me because I'm a jealous God.
Mungu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu, tusiabudu miungu mingine.
And keep your little children, keep yourself from idols.
Kwamba watoto tukatae ibada ya sanamu.
Paul said, Apostle Paul, the man of God said, if it be I or an angel from heaven come to you with another gospel, let him be accursed.
Anasema mtu yoyote yule akija na injili nyingine na alaaniwe.
I say it again, if I or an angel, if anybody come to you with another gospel, let him be accursed.
Yoyote yule akija na injili nyingine na alaaniwe.
And that's when he said, if I'm persuaded of man, I cannot be the servant of Christ.
Nikishawishiwa na wanadamu sipaswi kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. So Jesus is telling, hallelujah, those priests, when it come down to the law and doing the will of God, do what they tell you to do. But after their works, he said, for they say, he said, don't go after their works. Why? Because for they say and do not. They speak one thing, but do another.
Kwa maana wanasema neno moja, wanatenda kitu kingine.
Amen.
Amen.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse For they bind heavy burdens and grievous to be borne, and lay them on men's shoulders, but they themselves will not move them with one of their fingers. Read that, please.
Nitasoma mstari wa 4, Mathayo Mtakatifu 23. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
This is what Jesus meant in verse 3, that, but do not ye after their works, for they say and do not.
Yaani anaelezea unafiki wa Mafarisayo. Watu wa Mungu tukwepe kuwa jinsi hiyo.
They'll put heavy burdens to do things on you, but won't use one of their fingers to do it themselves.
Hawashughuliki kufanya chochote wanachoambia wengine wafanye, wao hawafanyi hata kidogo.
Verse 5, and all their works they do for to be seen of men. They make broad their phylacteries and enlarge their borders, hallelujah, the borders of their garments, and love the upper rooms at feast time, or at feast, and the chief seats in the synagogue, and greetings in the marketplace, and to be called by men, Rabbi, Rabbi, which means master. Amen. Even Christ and all ye brethren. It said, be, the 8th verse said, Hallelujah, but be not ye called Rabbi, for one is your master, even Christ. He's Lord, he's Master, he's God. And all ye are brethren. Amen. Read up to 8, please.
Mstari wa 4 nitasoma katika jina la Bwana. Wao hufunga, hiyo tumeshasoma mstari wa 4, nitaanza 5. Tena matendo yao yote, nitasoma katika jina la Bwana. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabai. Bali ninyi msiitwe Rabai, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Amen. Verse 9.
Amen.
And call no man your father upon the earth, for one is your Father which is in heaven. Read that.
Wala msimwite mtu baba duniani. Tasoma mstari wa 9 katika jina la Bwana. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
The Bible says we obey our natural father. Shouldn't we obey our spiritual father and live? Say that, please.
Say it again.
The Bible says and give example of us obeying our natural fathers.
Biblia inasema, anatoa mfano sisi tunavyotii baba zetu wa duniani hapa.
Shouldn't we obey our spiritual father and live?
Je, hatupaswi kumtii baba yetu wa mbinguni tukaweze kuishi?
Amen. Who we cry, Abba, Father, to our Lord and Savior, Jesus Christ.
Kwa tunamuita Abba Father ambaye ni mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Don't forget who your spiritual father is, your heavenly father is.
Tunaambiwa tumpe kipaumbele zaidi baba yetu wa mbinguni. Wa duniani tu waheshimu tu wa baba wa hapa duniani.
Hallelujah. Verse 10, neither be ye called master, for one is your master, even Christ. Read that.
Na anasema wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
But he that is greatest among you shall be your servant.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
And whosoever shall exalt himself shall be abased, and he that shall humble himself shall be exalted.
Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
If hallelujah, you lift it up with pride and you want to exalt yourself, God said He's going to cut you down small. He's going to cut you off, cut you down, not cut you off, but cut you down, make you low.
Bwana anasema yeyote yule atakayejiinua, Bwana atamshusha chini.
Amen. And he that humble himself, hallelujah, he said he will exalt.
Yule anajishusha, Bwana atamuinua.
For we know that according to the scriptures, if we humble ourselves, he said, humble yourself in the sight of God and he will lift you up.
Tumeambiwa kwenye maandiko tujishushe mbele za Bwana, naye atatuinua kwa wakati wake na kwa njia yake.
If you're going to fellowship at a house of God and you're in ministry,
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unaenda kwenye nyumba ya Mungu, upende kukaa kwanza nyuma kwa waumini.
learn to take the low seat. The Bible, the scriptures depict, hallelujah, us coming in and taking the low seat. Why? Because if you come in and you walk right up to the pulpit uninvited, they may take you and sit you back down.
Kuna nyumba zingine za kuabudu wana taratibu zao. Ukijitanguliza kwenda kukaa madhabahuni, wanaweza wakakushusha wakakurudisha kukaa kwa watu.
Allow them the space and opportunity to show hospitality.
Waruhusu wao kufuata protokali zao pale watakapokuruhusu ukae, lakini anza kukaa kwanza nyuma.
They may send an usher to usher you up to the pulpit and welcome you to the pulpit
Wanaweza wakamtuma
with the ministers.
wataweza kumtuma nani asha wa kwao kuelekeza pa kukaa.
They may even wave you from the pulpit to come up. You're welcome.
Wanaweza kukukaribisha hata wakiwa pale juu.
And when you're welcome to come higher, you have an option to do that.
Ukiwa na nafasi hiyo, basi utaruhusiwa kufanya hivyo.
I know things occur where it could be something medical, or it could be something, or you just respectfully would like to sit where you are, and they will respect your wishes.
Watakuheshimu ukiamua kukaa unapopenda kukaa, pia ni sawa.
Amen.
Amen.
And so Jesus is saying, Whatever those that sit on Moses' seat, those priests, whatever they tell you to do concerning the word of God, concerning what we have to do as the people of God, do it. But don't go after their works. And why? Because they say one thing and do another. Amen.
Tumeonywa sana kuhusu viongozi na watumishi wa Mungu, tufuate wanayosema, sio wanayotenda, kwa maana na wao ni wanadamu, wana mapungufu na wanapigania mbingu.
Being hypocrites. Hosea 4:9.
Hosea 4:9.
If you do after their works and go after what they do and disobey God,
Ukifuata njia zao na ukamkosea Bwana,
Hosea 4:9 said, and there shall be like people, like priests,
na itakuwa kama watu, kama kuhani,
and I will punish them for their ways
na nitawahukumu, nitawapa adhabu kwa njia zao
and reward them for their doing.
na kuwapa thawabu kutokana na matendo yao.
Remember, saints, the wages of sin is death,
Kumbuka, mshahara wa dhambi ni mauti.
but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Karama za Bwana ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo.
And if you're willing and obedient, you'll eat the good of the land.
Ukiwa tayari kutii, ukiwa unakubali kutii, utakula mema ya nchi.
The whole duty of man is to keep God's hallelujah, to fear God and keep God's commandments.
Wajibu mkubwa wa mwanadamu ni kutunza amri za Mungu na kutunza amri zake.
That's the whole duty of man.
Hiyo ndio kazi ya mwanadamu.
Hallelujah.
Wajibu mkubwa wa wanadamu.
So Jesus addressed the people about hypocrisy that the priests were doing.
Bwana alizungumzia vizuri hapa kuhusu unafiki ambao ulikuwa unafanyika na makuhani, na aliwageukia makuhani.
And he turned to the priests. And in verse 13, he said, but woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, for you shut up the kingdom of heaven against men. For, hallelujah, for you neither go in yourselves, neither suffer ye them that are entering, hallelujah, to go in. Read them verses, please.
Mstari wa 13, Bwana Yesu anasema, ole wenu, nitasoma katika jina la Bwana. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
Woe is an expression and is defined as troubled, upset, disappointed,
Tunaona neno hili ole ni onyo, onyo kali sana kutoka kwa Bwana.
vexed. There's vexation.
Yaani ni Bwana amekasirika, amekwazika.
God is upset with the leadership that he put in place, the under shepherds, to look after the souls of his people.
Bwana alikuwa amekasirishwa sana na wale watumishi waliokuwa wanapaswa kuangalia nafsi za watu, kutunza nafsi za watu.
Amen. He says in 14, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, for you devour widows' houses, and for a pretense make long prayers. Therefore ye shall receive the greater damnation.
14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
God, he says, not for us to, when here it illustrates about them making long prayers where they don't have to pray. He's not so far off that God can't hear you.
Haiko mbali kiasi kwamba Mungu hawezi kutusikia.
Many examples in the Word of God where the saint, the man of God, the prophet of God had made a request, called out to the Lord, and the Lord answered right away.
Kuna mifano mingi ambayo mtumishi wa Mungu amemwitia Bwana na Bwana akaitika, akajibu pale pale.
There, when hallelujah, when Peter met the man at the gate, and he begged the alms from him, he said he didn't have no all-night prayer.
Unaona, kuna wakati mtumishi wa Mungu alisema, yani hajafanya maombi yoyote usiku mzima hivyo.
He said, look on us. He said, silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ, arise and walk.
Yule kiwete pale alimwambia mtumishi wa Mungu tu, akamwambia, tuangalie, sina pesa, sina dhahabu, lakini kile nilicho nacho nakupatia.
The man of God spoke healing and deliverance To that man's bones.
Kwa jina la Yesu amka, beba kitanda chako. Alimzungumzia hivyo mifupa ya yule mtu ikapata uhai, ikapata nguvu, kainuka.
He spoke life to his bones. And he told him, he commanded him to rise and walk in the name of Jesus.
Akamwamuru aamke katika jina la Yesu na aliamka.
Wasn't no long prayers.
Alipona. Hakuwa maombi marefu.
But Jesus said, for pretense you make long prayers. They want to be seen.
Unaona sana wasema wa Mafarisayo walikuwa wanapenda waonekane wana maombi marefu.
Therefore shall you receive greater damnation.
Kwa hiyo akasema watapokea laana kubwa zaidi, hukumu kubwa zaidi.
Hallelujah. Woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, for you compass the sea, hallelujah, and land to make one proselyte. And when he is made, ye make him twofold the child of hell. Let me continue. Woe unto you, hallelujah, you blind guides, which say, whosoever shall swear by the temple, it is nothing. But whosoever swear by the gold of the temple, he is a debtor. Amen. Hallelujah. He said, you fools and blind. For whether is greater, the gold or the temple? Hallelujah, that sanctifieth the gold. And whosoever shall swear by the altar, it is nothing. But whosoever shall swear by the gift that is upon the altar, he is guilty. Read to that point, please.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mstari wa 15, tutasoma katika jina la Bwana. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, nanyi msemao, mtu atakaye apa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye apa kwa dhahabu ya hekalu, haleluya, amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu itakasayo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka?
Amen. People, the Lord is, hallelujah, he's rebuking his priest. Hallelujah. And we're going to go down for time's sake. And in your leisure, I want you to read this 23rd chapter in its entirety
Kwa muda wako soma Mathayo hii 23 yote mtakatifu.
of Matthew. And the Lord is rebuking the priest.
Bwana anawaonya wakuhani hawa.
And this is what he's upset about. And this is why he's rebuking them and correcting them and reproving them. Verse 23. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for ye pay tithes and mint and arise in common, and have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. These ought ye to have done, and not to leave the others undone. Read that, please.
Ole wenu, mstari wa 23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnamnaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
In reading this verse, he's rebuking them because their emphasis from day to day is about what money's coming into the treasury and what they can get their hands on, instead of and what God called the weightier matters of the law, teaching the people judgment, showing mercy and faith, teaching faith. He said, these ought you have done, and not leave anything undone.
Amewaonya hawa viongozi wa Mafarisayo kwamba badala ya kufundisha neno, kufundisha haki, imani, matendo ya rehema, walijihusisha zaidi na mali zilizokuwa zinapita pale hekaluni na madhabahuni.
Ecclesiastes third chapter, it's a time and place for everything. And hallelujah.
Nadhani
Go ahead.
kitabu cha Ecclesiastes, Bwana Yesu anisamehe, inasema kila kitu na wakati wake.
And that it says, and it says in Ecclesiastes, there's nothing new under the sun.
Nadhani ni Mhubiri kama sikosei. Yani hakuna kipya chini ya jua.
And in today's church,
Katika kanisa la leo,
not everywhere, not everyone is doing.
sio kote, sio makanisa yote, hapana.
There are many that are being obedient.
Kuna wengi ambao ni watii na wanaogopa Mungu sana.
But the ones that are disobedient and after filthy lucre, after filthy lucre money,
Wale ambao sio watii, kufuata pesa
and making a business out of God's house instead of a saving station,
badala ya kufanya kazi ya Mungu sehemu ya kuokolewa,
they make the news, don't they?
wanatokea kwenye taarifa za habari,
Especially when there's sin in the camp.
hasa ukiwa kuna dhambi inahusika.
And everybody put everybody in the same barrel with them.
Kila mtu wanasababisha wachungaji wengine wote, watumishi wa mwingine wote wa Mungu wanawekwa kundi moja.
But here the TV televangelists today that's after money,
Hawa watumishi wa Mungu ambao wanakimbilia pesa, wanaozungumzia mambo ya mafanikio,
that preach prosperity. These things that the Lord is rebuking them for not teaching the people,
mambo ambayo Bwana anawaonya kwa kutokuwafundisha watu,
not putting them for not putting first judgment, mercy, and faith.
kuweka mambo ya imani, rehema na haki,
Judgment concerning the hallelujah, the day of judgment, hallelujah, that we all have to go before the mercy seat of God,
kwamba wote tunapaswa kwenda mbele ya kiti cha rehema cha Bwana,
doing those things which are right, those things which are holy, those things which are just in God's sight.
kutenda mambo ambayo ni haki mbele za Bwana.
It's appointed once for a man to die, but then come the judgment.
Kila mtu kuna wakati ametengenezewa wa mauti, kufa kwa mauti, na baada ya hapo ni hukumu.
Teaching them of the tender mercies of the Lord
Kuwafundisha kuhusu rehema za Bwana,
and how God will grant new mercies every day by seeking his face.
jinsi Bwana atawaletea hali ya neema mpya kila siku.
Amen. And how he give to every man a measurement of mercy and grace.
Kila anapompa, jinsi anapompa kila mwanadamu kipimo cha neema na rehema.
Amen.
Amen.
And hallelujah, faith, and knowing that having faith in God, it pleases him.
Kujua kwa kitambua kwamba kuwa na imani na Mungu inampendeza Bwana sana.
Having faith in God, believing God, amen, bringeth forth salvation.
Kumwamini Mungu inaleta ukombozi.
Amen. By faith ye are saved, and not in grace, and not of your own. Amen. For it's the gift of God.
Kwa imani tunaokolewa kwa neema, ni karama ya Bwana.
These are they the priests should have done and put first, and not leave anything undone.
Haya ndio ambayo kuhani anapaswa kufanya na asiache chochote kile.
And so many packed these stadiums, and so many packed these big places of worship and all, and they're not hearing anything about salvation.
Wengi wanajaza haya makanisa lakini hawasikii kuhusu mpango wa kibibilia ulio sahihi wa wokovu.
If they do, it's very little. If they do, it's very little.
Wakisikia ni kidogo sana. Kidogo sana.
Some don't even carry Bibles to the house of God.
Wengi tumeona makanisa mengine hawabebi hata Biblia kuingia kanisani.
If they don't carry them to the house of God, what are they reading at home?
Jiulize nyumbani wanasoma mara ngapi?
Amen.
Amen.
What are they being taught, and what are they teaching their children at home?
Wanakuja kama Jumapili wamevaa tu kama wanaenda dukani, wanavaa malapa kanisani, makaptura, wanaume wazima kama vile wanaenda tu beach.
And then it turns into people like priests
Unaona ni kama nini kuhani anavyofanya na vile watu wanamuiga.
when we don't do thus says the Lord.
Kutokutii neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord is steady rebuking them.
Bwana anaendelea kuwaonya.
And when you read this in its entirety, hallelujah.
Ukisoma sura hii kamilifu
When you get down to, let's go to verse 27.
mstari wa 27, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani Yamejaa mafupa ya wafu na uchafu wote.
27. Woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, for ye are like unto the whited sepulchres, which indeed appear beautiful outward, but are within full of dead men's bones and of all uncleanness. 28. Even so, ye also, the outward appearance righteous unto men, but within ye are full of hypocrisy and iniquity. Amen. Read that, please.
Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana kuwa watu wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Amen. And as we go down and talk about how their fathers and say that we was in the day of our fathers, we wouldn't allow this, but you built the sepulchres of your father. You endorsed this thing. Amen. Even when it comes down to the blood of the prophets and so forth. God call them out. Amen. Say that, please.
Yaani anawaelezea jinsi ambavyo wanatetea baba zao na kawaida walizopokea, lakini waliua manabii.
31. Wherefore ye be witnesses unto yourselves that ye are the children of them which killed the prophets. Let's read that, please.
Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi na wana wao waliwaua manabii.
32. Fill ye up them the measure of your fathers. Hallelujah. Ye serpents, you generation of vipers. How can you escape the damnation of hell? Read 33, please.
33. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya JEHANAMU?
34. Wherefore, behold, I send, hallelujah, unto you prophets and wise men and scribes, and some of them ye shall kill and crucify, and some of them shall ye scourge in your synagogue and persecute them from city to city. Read that, please.
Kwa sababu hiyo, tasoma 34 kwa jina la Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye haki na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
That upon you may come all the righteous blood shed upon the earth, from the blood of righteous Abel unto the blood of Zacharias, son of Barachias, whom ye slew between the temple and the altar. Verily I say unto you, all these things shall come to pass upon this generation. Read that, please.
35, tasoma katika jina la Bwana. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia, mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahuni. Amina nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
O Jerusalem, O Jerusalem, thou that killest the prophets and stonest them which are sent unto thee. How often would I have gathered thy children together, even as a hen gathereth her chicks under her wing, and ye would not. Behold, your house is left desolate. Hallelujah. Is left unto you desolate. Amen. Read to that point, please.
37. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
39, for I say unto you, ye shall not see me henceforth till ye shall say, blessed is he that cometh in the name of the Lord. Read that, please.
Haleluya. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amen. And let's turn our Bible to Mark 13:34.
Tuelekee katika kitabu cha Marko
13:34, and it says, For the Son of Man is as a man taking a far journey, who left his house and gave authority to his servants, and to every man his work, and command the porter to watch.
13.
Watch ye therefore, for ye know not when the master of the house cometh, at even, or at midnight, or at the cock crowing, or in the morning. Lest, hallelujah, coming suddenly, he find you sleeping. And what I say unto you, I say unto all, watch. Read that, please.
Start from which verse?
Verse 33 to 37.
Nitasoma katika jina la Bwana, Marko 13:33. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule atakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiachia nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au akiwapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni.
Jesus is making it clear that he's going to come back one day, and he want to find us working.
Bwana Yesu anaweka wazi kwamba anarudi. Inatakiwa atukute tukitenda kazi, atukute tumelala, atukute tunatendea kazi tunayohubiri wengine, tukiwa mashahidi wa Mungu.
We're going to need to practice what we preach and being witnesses of God. And he's telling us we don't know the day nor the hour when he's going to come.
Anatuambia hatujui siku wala saa pale atakaporudi.
The scriptures say no man knoweth the day nor the hour when the Son of Man cometh, when he returned, nor the angels in heaven.
Maandiko anasema hakuna ajuaye siku wala saa mwana wa Adamu atakaporudi.
The only one know is God the Father.
Anayejua tu ni Mungu Baba.
Amen. But he's telling us to also watch as well as pray.
Amen. Anatuambia tuwe makini, tukeshe.
Amen.
Amen.
And he's going to bless those that are faithful, his faithful servants that we find, hallelujah, that he's given authority to hallelujah, and given a work to do in his vineyard.
Atawapa thawabu wale atakaokuta bado ni waaminifu wakitenda kazi yake kwa uaminifu.
Amen. So in summary of this and practicing what we preach and being witnesses of God, the Great Commission to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Katika kusummarize, katika kutendea kazi yale tunayohubiri,
We have to walk in the spirit that we don't fulfill the lust of the flesh.
inabidi tuenende katika roho, tusitimize tamaa za mwili.
Amen. We have to show love and our witness and our testimony and the things that we do and how we conduct ourselves as children of God.
Tunatakiwa tuoneshe upendo kwa jinsi tunavyoenenda na kumshuhudia Kristo.
We showed you in the teachings that it's a difference between the flesh and the spirit.
Tunaelewa kwamba kuna tofauti kati ya mwili na roho,
Amen. And those things which are pleasing to God when we walk in the spirit.
na yale mambo yanayompendeza Bwana tukienenda katika roho.
We showed you the gifts, hallelujah, the gifts of the spirit and those things that war against, hallelujah, the spirit.
Tunaona vitu vinavyopambana na roho ili tusimpendeze Mungu.
And Jesus here in these scriptures, that he's ministering to your heart and telling you to do the works of God, obey the commandments of the Lord. But when it comes down to the priesthood and the things that they say, when it comes to their works, hallelujah, not to go after their works, because they say one thing and do another, which is hypocritical.
Bwana Yesu anatuwekea wazi kwamba tutende kazi ya Bwana kwa uaminifu na tuwe makini sana na makuhani wa masinagogi na makanisa.
You should know, hallelujah, you should be able to discern, spiritually discern whether somebody be of God.
Wanasema kimoja, wanatenda tofauti. Unapaswa uweze kupambanua kama huyu kweli ni mtumishi wa Mungu au hapana.
Try the Spirit by the Spirit and see if it be of God.
Jaribu roho kwa kutumia Roho wa Kristo ili ujue kama kweli wako kwa Mungu, kwa Kristo.
And if you follow these guidelines, if you follow these teaching, the teaching in which we're giving you today, the word in which we're giving you, the scriptures in which we're giving you, hallelujah, hallelujah, you'll be able to practice what you preach.
Ukiweza kufuata maandiko tuliyotoa leo na maelekezo na mafundisho tuliyotoa leo, utafanikiwa kuweza kutendea kazi yale unayohubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you, be with us all. Amen.
Neema za Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nasi sisi sote leo hii na hata milele.
This day and forevermore. These blessings we ask in Jesus' name, and for Jesus' sake we say with thanksgiving, amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Go with God.
Wenenda na Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.